Asante sana Ndimo Tabu. Mtazamaji, zimesalia saa chache tu kabla Wakenya kwenda kwenye debe, na ninavyozungumza sasa niko ndani ya ukumbi wa Bomas, makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Wengi wanauliza nini kitakuwa kinafanyika hapa ndani ya ukumbi wa Bomas, na kwa hivi sasa naungana na afisa wa IEBC Joyce Ekum. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Wengi wamekuwa wakiuliza, wengi wamesikia Bomas, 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 nini kitakuwa kinafanyika hapa ndani?
Asante. Huu ni ukumbi wa Bomas ambapo matokeo ya uchaguzi wa urais yatakuwa yanajumuishwa na kupeperushwa na vile vile kutangaza mshindi. Kwa hivyo tutatumia ukumbi huu kama sehemu ambapo National Returning Officer, Presidential Returning Officer ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, Bwana Wafula Chebukati atatangaza mshindi katika kiti cha urais.
Na umezungumza kuhusu matokeo, mtakuwa mnapokea matokeo kivipi?
Tutakuwa tukipokea matokeo kwa njia ya elektroniki na vilevile kwa njia ya ile scanned copies ambayo itakuwa imepitishwa kwa njia ya elektroniki kwetu. Alafu matokeo hayo katika maeneo bunge yote 290 yatajumuishwa na kuwekwa pamoja, ndipo saa yule mshindi aweze kuonekana ni nani na tuweze kumtangaza.
Labda tu tuelezee mikakati mmeweka kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda shwari.
Mikakati ipo kwa sababu wale maafisa ambao watakuwa wanapeperusha matangazo haya wamepata mafunzo ya kutosha na jinsi ya kutumia vifaa hivyo ambavyo ni KIEMS kit kwa ajili ya kupeperusha matokeo ya uchaguzi zote ambazo zitakuwa zikipeperushwa kutumia kifaa hicho. Na vile vile tumehakikisha kwamba tumeangalia network vile ilivyo katika sehemu zote za uchaguzi, sehemu zote za bunge 290 na vile vile katika kaunti zote 47. Na vile vile tumeangalia kwamba kama kuna sehemu ambapo hakuna network nzuri, basi tumeweka mikakati ya kutumia Thuraya satellite phones ambazo zitaweza kutupeperushia matangazo hayo.
Hivyo basi unasema hapa pia mtakuwa na maafisa ambao watakuwa nasubiri matokeo.
Na vile ambavyo unavyoona kuna vijisehemu ambavyo tumeweza kutenga kwa ajili ya maafisa ambao watakuwa wanaketi kutarajia na kupokea matokeo hayo kutoka maeneo yote ya bunge 290.
Na kama tu mpiga picha wangu anaweza ona, labda unaweza tu elezea, maanake ninaona mmeweka meza na pia kuna jukwaa. Kina nani mwanzo, nani atakuwa pale kwenye jukwaa?
Naam, wale watakuwa pale katika jukwaa ni makomishna na wa IEBC na mwenyekiti wetu, na vile vile utaona vijisehemu ambavyo vimetengwa. Kwa mfano kuna pale ambapo ni candidates and family chief agents. Kuna pia familia wataketi pale na wale ambao ni wagombea na maajenti wao wakuu. Tumeweza pia kuweka observers ambao ni waangalizi wa shughuli hii ya kujumuisha na kutangaza matokeo ya urais.
Na ukizungumza kuhusu wale ambao watakuwa nafuatilia, ni kina nani haswa?
Kuna wale ambao ni waangalizi ambao wameidhinishwa na tume. Kuna wale wa humu ndani nchini na kuna wale wa kutoka nchi za nje ambao wanasifika sana kwa ajili ya kuangalia na kuripoti jinsi shughuli za upigaji kura na ujumuiko wa matokeo umeweza kufanywa na kutoa ripoti kwa nchi kulingana na maoni yao na kulingana na kile ambacho watakuwa wamechunguza.
Kando na watakaofuatilia, kina nani wengine watakuwa hapa?
Kando na waangalizi hao, na kutakuwa na wale ambao ni political parties ama vyama vya kisiasa ambao ni wadau wetu wakuu. Wataweza kuketi katika nafasi waliotengewa pale kwa ajili ya kuchunguza na kuangalia na kutoa ithibati kwamba shughuli hii itakuwa imeendezwa vilivyo. Naam.
Na pia pale naona kwamba umeweza kuandika IEBC guest, wageni wa IEBC, ni kina nani hao?
Hao ni wale ambao hawaingii katika vitengo hivi ambavyo tumetaja. Kwa mfano kuna wale ambao ni watu mashuhuri ambao ni wa kutoka nchi za jirani, watakuwa wakiweza kuketi Sehemu pale na wakuu wengine ambao ni washikadau pia na wawezi kuwa kuketi katika sehemu hizo ambazo tumetenga.
Na pia kuna maafisa wa IEBC pale.
Na maafisa wa IEBC tumewatengea kwa sababu ni maafisa kutoka nchini kote. Kutakuwa na the 290 returning officers, kutakuwa na 47 returning officers, kutakuwa na maafisa wakurugenzi na mameneja wa IEBC ambao pia wanastahili kupewa nafasi pa kuketi.
Na pia hapa mbele naona kwamba mmeweza kuweka meza na viti. Kina nani watakuwa wameketi hapa chini?
Wale ambao watakuwa wakiketi katika meza hizi na viti hivi ni wale ambao watakuwa wanapokea matokeo kutoka sehemu za bunge 290 constituencies na pia makaunti 47. Kwa hivyo watakuwa wameketi hapa. Hizo counties na hizo constituencies zimewekwa kwa pamoja kiasi cha kwamba kuna zoning, kwamba kaunti tuseme 3 ama 4 watakuwa wanapokelewa katika meza moja. Hivi ndivyo ambavyo tumepanga mambo yawe ni ya rahisi.
Na Joyce, na kuna wale ambao wamepiga kura na anasema mimi nimepiga kura, nataka kufuatilia, mwananchi wa kawaida. Je, kuna sehemu yake hapa na usalama uko vipi?
Wale ambao tunawaruhusu katika ukumbi huu, Jane, ni wale ambao wameidhinishwa, accredited, wameidhinishwa, wana beji kama hii. Hata mimi mwenyewe ni afisa wa IEBC, lakini ilibidi nipate badge kama hii ambalo lina niruhusu niingie mahali hapa.
Huwezi ukaingia.
Kwa hivyo ikiwa hauna badge kama hii, basi hutaweza kuruhusiwa kuingia katika ukumbi huu, na sio kwa ubaya, ni vile tu mipango ipo kulingana na usalama, kulingana na pia sehemu ilivyo, kwa sababu hatuwezi tukatoshea sisi wote hapa. Kwa hivyo ningependa kuwasihi Wakenya waende baada ya kupiga kura, waende manyumbani mwao na kuketi utaratibu na kuangalia vile ambavyo matokeo haya yatakuwa yamepeperushwa katika sitting rooms zao. Ni comfortable pale, kuna chai utaletewa, utakunywa.
Hapa unasema hakuna chai.
Hapa kuna baridi tu. Kwa hivyo
Na sasa usalama uko vipi?
usalama umeweza kuimarishwa vile ambavyo kutoka katika lango kuu la kuingia kuna maafisa wa usalama wamewekwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule yote ambaye amekuja hapa ni yule ameidhinishwa. Na vile vile tumetenga nafasi ambapo magari kwa mfano yataegeshwa, ni akina nani wataegesha magari yao katika sehemu ipi. Na vile vile ambavyo tumeona tumetenga pia nafasi ya mahali watu wataishi, watakaa katika ukumbi huu, na tumeweka pia usalama katika sehemu ambazo zinahitaji kuwekwa usalama katika Bomas nzima kuhakikisha kwamba mambo ya shwari.
Haya, mtazamaji umejionea jinsi mambo itakavyokuwa ndani ya ukumbi wa Bomas.